Lakini hii matunda aliyepanda hii matunda, hii mbegu ni rais mwenyewe. Aliyepanda mbegu hii ni rais mwenyewe. Na mbegu ambayo umepanda ndio unavuna. Usijue upande maragwe na uvune mahindi. Kwa majina naitwa Akelo Bernard. Mwanzo nasema ya kwamba Wakenya ni vyema tuwe makini sana. Ijapo kuwa tunapinga impeachment ya Gachagua, lakini hii matunda aliyepanda hii matunda, hii mbegu ni rais mwenyewe. Aliyepanda mbegu hii ni rais mwenyewe. Na mbegu ambayo umepanda ndio unavuna. Usijue upande maragwe na uvune mahindi. Huwezi. Na hii ni funzo kwa kiongozi yoyote. Ikiwa mwenzako anaongoza, kuwa loyal to mwenzako. Mnakana na rais wetu tulimuona vile anasumbua Uhuru Kenyatta. Tuliona vile anasumbua. Kwa hivyo mbegu yeye alipanda yeye. Ndio maana kimimi napiga impeachment ya Gachagua. Na mbegu ambayo sasa ni rais aliyopanda. Ndio maana semekana kiongozi ambaye atakuwa kiongozi na hajafanya chini ya mtu ni hatari. Maana hajui kunyenyekea chini ya mtu. Rais wetu, hii mbegu ni mbaya, na hii mbegu ni wang'oe hii mbegu. Tuliona jana clip ikitolewa. Rais akienda pasi ya Nyandarua, si wapi? Si Murang'a. Akiwaambia nyinyi ndio mna share kubwa. Rais mwenyewe. Evidence ilitolewa kotini kwa Senate. Rais mwenyewe akitamka kwa nyinyi Yesu wa Murang'a, nyinyi ndio mna share kubwa. Sasa naibu wake akisupport hiyo, alikuwa na makosa gani? Mimi ningesupport kama wangetolewa wote wawili. Lakini kama jana, sisi watoto wadogo. Rais anatamka kabisa, nyinyi mna share kubwa. Sasa naibu wake akisimama akisema kwamba wacha tufuate agreement ya shares, ati ana ukabila. Unajua hatuelewi hapo, ineno ukabila wake inakuja vipi? Nikiendelea, ninaombea kwamba wabunge walikuwa na mahaba, lakini Senate vile walikuwa wanapeleka hoja zao, unaona walikuwa na ukomavu. Mpaka mwenye alipeleka hoja akiulizwa swali anashindwa kujibu. Sasa ile ilikuwa ni Senate. Sasa je, koti atashindwa namna gani? Kama Senate ilikuwa anamuuliza swali anashindwa kujibu, je, ikienda koti anajibu haya maswali? This is wasting first time. Wanatupotezea muda. Kuna vitu za maana sana uangalie. Sio mambo ya Gachagua. Tuliona jana vile imekuwa. Pengine kama hukuwa unaangalia runinga, wewe unasikia mambo ya watu ambao wako sacrifice. Lakini kama ulikuwa unaangalia mjadala wa jana, kuna vile umechukua, umepiga hatua. Ndio nikasema kwamba tuache ukabila, nchi yetu endelee. Tukosoe haya mambo ambayo yanaenda makosa. Lakini yale mambo ambayo yalikuwa Gachagua, yote ilipokuwa inasomwa, wale malawyer wanauliza ule Mutisi maswali, Mutisi anashindwa kujibu jamani. Anashindwa hadharani. Ijapo anajibu, lakini wewe ambao una akili, majibu yake alinganisha na swali ambayo ameulizwa na hoja yake ambayo alipeleka. Niwaambia jana kama kabisa, kuna mambo haitaki kuamini. Kuamini. Niliwaambia jana kwamba kuamini tupeleke kanisani. Kuamini tupeleke kanisani.
Lakini mambo ya bunge na koti, peleka evidence. Peleka clear evidence. Lakini leo wanafanyia Gachagua. Je, kesho ni nani? Leo tunashangilia Gachagua kwa mambo ambayo si ya kweli. Mambo ambayo ni ya ukabila na uporojo ya siasa. Je, kesho mwingine? Mnakianalizwa hapa, we don't want to believe. We want to show us evidence and facts. Usiambie tuamini. Kwa nini tunapeleka kwa Mungu kanisani? Kwa hivyo mimi nikimalizia nimesema kwamba Gachagua, jinsi Gachagua alienda si kwa mzuri sana, lakini mbegu iliyopandwa na rais. Kwa hivyo akivuna ile mbegu alipanda, yeye pia learn lesson. Rais pia learn lesson. Alitolewa rais wakati wa Kinoti. Wakati rais atukana DCI wakati wa kampeni yake. Gachagua alipozungumza tu kidogo ile imekuwa balaa. Yeye alitoka mpaka sasa mjinga. Lakini hakuna kitu yeye alifanya. Ile ndio kwa clip jana. Na Gachagua yeye alisema tu nataka DCI waangalie kazi yao. Yeye aliwasisitiza waangalie kazi yao. Wasimisili president. Na Ruto yeye alitukana kabisa mpaka wewe mjinga. Wewe hujui kazi yako, wewe ni mporojo kabisa. Kwa hivyo Gachagua alilearn from boss yake. Ukiwa wewe ni mzazi, ukiona mtoto wako anatukana nje, ni nini mama mwasa nyumbani? Ukiona mtoto wako anacheza nje na sigara mdomoni, unajua baba anavuta sigara, mama anavuta. Unaona? Ukiona mtoto anacheza nje amechukua mkebe akipiga ngoma, unajua baba ndio kadundu. Na anaiga kile kiko nyumbani, ndiye anafuata. Kwa hivyo yale Gachagua alikuwa akifanya ni anaiga boss wake na ametoa evidence tosha. Akizungumza, nikimaliza kwa shares. Nikimaliza kwa shares. Wacha nimalize kwa shares. Kwa shares. Shares. Nasema ya kwamba kwa shares, kwa shares mnanikoroga jamani. Kwa shares Gachagua ameelezea vizuri shares. Na haijaenda mbali, haijatukushwa kwa hata hatua kidogo, tumepita nyuma. Wakati Raila amelewana na Ruto, Raila akauliza siasa zake, hatuwezi kuelewana na uchukue serikali yote, utanipa nini kama shares mimi? Unaona? Na tunaona share imepeana kwa ODM. Gachagua kijana kwa shares ana makosa gani? Tumeona shares juzi hapa. Unaona? Tumeona shares. Lakini wale Gachagua wanazungumzia ni wale walio campaign. Yale walioandika kwa campaign. Kwa ukiniunga mkono tu campaign, tuko na mkataba ya shares. Hata Azimio walikuwa naye. Kama wangepita kuna nafasi ya Kalonzo angepatiwa. Unaona? Kwa hivyo kuna mambo mengi jamani, tusiwe na mahaba ya wabunge wetu. Tuwe na facts. Hawa wabunge tumeona makosa yao. Wakati wa finance bill, wanaona makosa waliofanya. Mpaka rais alikuja naomba msamaha akisema finance bill. Hii pia Gachagua wabunge ambao wenyewe. Ndio sio tukasema kwamba makosa wabunge waliofanya au kama Senate wewe ukafanya hiyo makosa. Na tumeona dhahiri. Sasa na wacha na swali moja. Jana yule jamaa akiulizwa swali na Setu akanashindwa. Je, mama akipelekwa kotini atajibu maswali?